Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na Ayo TV na ripoti kutokea Mahakama Kuu hapa visiwani Zanzibar. Ni katika shauri ambalo linalosikilizwa katika Mahakama Kuu hapa visiwani Zanzibar mara baada ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kumwengua aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, ambapo katika shauri hili ambalo leo lilokuwa linasikilizwa, mawakili wa serikali waliweka mapingamizi matatu, ikiwemo pingamizi la kwamba mahakama hii haina mamlaka kusikiliza shauri hili na kwamba shauri hilo litaka lisikilizwe na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Na hapa wakili msomi ambaye amekuwa akimtetea mlalamikaji Hassan Kijogoo anazungumzia mara baada ya shauri hilo kupangiwa tarehe nyingine na Jaji Ibrahim Mzee. Hizi ripoti za Ayo TV kutokea Mahakama Kuu hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Satizede.
Mimi naitwa Hassan Kijogoo, ni wakili wa kujitegemea Mahakama Kuu Zanzibar na mahakama za chini yake. Leo tumefika mahakamani kuja kuchallenge uamuzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF. Kesi hiyo ni kesi ya kikatiba namba 2 ya mwaka 2025 ambayo ipo Mahakama Kuu ya Zanzibar mbele ya Jaji Ibrahim Mzee. Leo kilichofanyika leo, tumesikiliza mapingamizi ambayo yaliletwa na upande wa pili, kwa maana ya kwamba Tume ya Uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wameleta mapingamizi. Kwa hivyo kama ulivyo utaratibu wa sheria kwamba kama kunapokuwa kuna mapingamizi, kesi ya msingi kwanza inakaa pembeni, tunasikiza mapingamizi. Kwa hiyo hicho ndio tulichokifanya, tumesikiliza mapingamizi na tunasubiri kupatiwa uamuzi wa mahakama tarehe 8 mwezi wa 10. Tutaangalia na maamuzi ambayo itakayotoa mahakama na reason ambayo itaegemea mahakama. Kwa hiyo kuhusiana na kuridhika na maamuzi ya mahakama na kutokuridhika, inategemea mahakama imekuja na sababu gani, imeegemea sababu gani kwenye maamuzi yake. Kwa hiyo tukiridhika na sababu ambazo imeegemea na tukiona kwamba sababu hizo ilizoegemea sio za msingi, basi bado kuna nafasi nyingine ya rufaa. Kwa hiyo nadhani wacha tusubiri tuione mahakama itaamuaje tarehe 8 kuhusiana na mapingamizi hayo. Hatua nyingine zitafuata baada ya uamuzi wa mahakama. Uchaguzi mkuu unakaribia, bado muda mfupi kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini ninachotaka nikiseme kwa maoni yangu, naona Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iko very flexible. Kama leo Mahakama Kuu itaamua kwamba mteja wangu ameenguliwa visivyo halali, tume haina budi itatekeleza maamuzi ya mahakama. Na kama Mahakama Kuu itaamua vinginevyo, tume haina budi. Kwa hiyo tume iko flexible na naamini hivyo kwamba iko flexible kwa sababu bado hata ballot hazijachapishwa, sababu huwezi ukachapisha ballot wakati unajua kuna mgombea yuko mahakamani na hujui hata mahakama itaamuaje. Kwa hiyo ndio maana nasema tume iko flexible kwa hilo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba maamuzi yote yatakayotoka ya mahakama, tume haina budi inaweza ikatekeleza. Kwa hiyo suala la muda sidhani kwamba inaweza ikawa ni changamoto hata hivyo kwa tume. Of course mapingamizi ambao wamekuja nayo, wamesema kwamba mahakama haina mamlaka ya kusikiliza masuala au maamuzi yanayotolewa na tume. Na mapingamizi mengine wanasema, pingamizi lingine walisema kwamba baada ya kuenguliwa madi ya kufuata utaratibu sahihi wa kuenda kulalamika tume. Na lingine walikuwa wanalalamikia kwamba notice ya kuishtaki serikali ambayo tumeitoa, lakini kimsingi wake pingamizi hili hawakulizungumza kwa sana, kwa sababu tayari maelekezo ya mahakama kwamba mashauri yanayohusiana na uvunjifu wa katiba kuna umuhimu sana wa kutoa notice ya kushtaki serikali. Unatakiwa mtu kuwahi kufika mahakamani, lakini mteja wangu Hamadi, mbali na hayo, yeye alitoa notice ili kuinotify, kuitanabahisha serikali kwamba anatarajia kuenda mahakamani. Kwa hiyo tumeyajibu au mapingamizi, na moja katika vitu ambavyo tumeviona kuna contradiction kwenye katiba.
Katiba hiyo hiyo inasema Mahakama Kuu itakuwa katika kifungu cha 93 inasema Mahakama Kuu ndiyo itakuwa na mamlaka yote ya mashauri yote ya jinai na ya madai, itakuwa na nguvu zote, unlimited jurisdiction, haina mipaka Mahakama Kuu. Lakini katika ibara ya 119 mabano 13 ambao wenzetu ndo wameegemea kusema mahakama haina mamlaka, ambao ibara ile inasema kwamba mahakama itakuwa haina mamlaka kuchunguza masuala yote au ya maamuzi yote ya tume ambayo yamefanywa kwa mujibu wa katiba hiyo. Sasa swala la kujiuliza kwamba yale maamuzi ya kumwengua Bwana Hamad yalifanywa kwa mujibu wa katiba au yalifanywa kwa mujibu wa sheria.
Jambo hili hata likiisha wiki mbili kabla ya uchaguzi wenyewe, na kuhakikishia kwamba kampeni zetu zitashinda hao ambao wameanza tarehe 11. Na wengi najua wanasubiri hilo, na bado naambieni waendelee kusubiri hilo. Tunatafuta haki, na haki haizami, haki inaelea, na hapa haki itaelea.